Kwa leo tunaangalia katika upande huu wa jeshi la polisi. Kuna wanawake kule wanafanya mambo makubwa, ulinzi, kazi za kijamii, kwa sababu ni kazi ya jamii.
Naam, naam. Eh, naam.
Na wana vyeo vikubwa.
Wana vyeo vikubwa kwa vidogo.
Na wanawapiga watu Tanganyika Packers, wanatembelea vidole wanawake hao bwana.
Tanganyika jeki wanaita ile ya nyuma ile.
Tanganyika jeka zile.
Na ukimwona unasimamisha miguu yote miwili kumwambia habari ya fande.
Unashtukia.
Basi leo tupo nao hapa ndani ya UHONDO, tutapiga nao stori nyingi kujua kwa upande wao harakati zao na maisha katika upande huo wa kulitumikia taifa katika jeshi la polisi.
Toba.
Naitwa Dina Marios, ni UHONDO, nipo na Swebe hapa, nipo na Bihindu, nipo na Sofia Amani, nipo na RDJ Koni.
Naam.
Karibu sana.
UHONDO.
Kwani siku moja mwamki tu ukajitizama, mimi nilizaliwa mzuri wa kiasi gani, mpaka utema makeup uso gagadae na nini.
Bindu, si tumezungumzia kesho kupendeza, mbona unataka kutuharibia shughuli tena?
Sasa na wajua wengine hivi.
Wewe mwangalie mwenyewe hajajipodoa.
Yaani mwenyewe kwanza haji ofisini kama hajaweka wanja. Bindu haji ofisini kama hajaweka lipstick, Bindu haji ofisini kama hajatupia wanja kwa mbali.
Hebu nikuangalie Bindu.
Mbona huamki ukaja hivyo hivyo?
Bindu kwanza kapiga lipstick eh?
Rasha rasha.
Rasha rasha hiyo vipi?
Alafu amemechishia na nguo yake.
Umeona eh? Lipstick ya papo, nguo ina papo.
Kakupigia wanja.
Njoo na wewe kanga juu na chini, kila siku una dera jipya.
Sijamaliza, umeona amepeka na shadow huku mascara huku.
Nimeiona. Bibi ana mambo huyu.
Bindu mpana.
Sasa yeye si kawaida yake hiyo kupendeza kila siku.
Uongo.
Hakupendeza kesho mwatangazie.
Alichokuwa anataka kusema kwamba si muhimu.
Wakati mwenyewe yuko ngai ngai.
Wakati yuko ngai ngai, Bindu akifikaga kwanza anafungua pochi yake, anatoa vitu vyake, anajiweka weka, anakwambia.
Kwanza umesearch pochi yake ina kioo. Lazima ajicheki. Hapo tukisearch ina kioo.
Ina kioo, ina wanja, ina poda, ina lipstick.
Allah. Wallahi njoni mliopendeza, msisikie hivyo. Mwanamke haki yake kujipamba na kupendeza.
Tena
Naam.
Hapo lazima pochi yake, hapo lazima pochi yake ukifungua na kijiperfume kile kama kaliudi ya
Umebadilika.
kuna kihaludi fulani anazijua Hollywood nzuri hatari.
udi udi.
Haya, Bindu mambo vipi?
Bindu usitujaze sisi.
Hapana, sifa mwanamke show bibi kupendeza.
Situjaze. Aka.
Mwanamke upure, ujue nguo yako sio kimwili na uso, mpaka na vazi lako lote.
Mie kesho sijui niamkie kwa Maznat.
Haya.
Mimi naamkia huko.
Unaamkia kwa Maznat?
Naenda kujipendezesha.
Mi kesho nitaamkia kwa Maznat kwa kweli.
Wakati nyinyi mnatangaza kesho kupendeza, na mimi nawatangazia watu wa kiumeni kwamba kesho msichague wachumba, watakuwa wamependeza kweli kweli. Unaweza ukaingia pabaya ukala za uso. Sisi kiumeni kesho tunaangalia show tu walipopendeza. Swala la kutafuta wachumba tutaangalia baada ya kesho. Maana kesho watapendeza kweli.
Hata hivyo kesho tutakuwa busy na mambo yetu, hatuhitaji.
Watu wana mambo mengine wanataka mambo haya.
Hatutaji hata mwanaume hivi. Kesho tutahitaji mwanaume kweli sisi.
Hapana, kwa kweli.
Tuko busy na mambo yetu.
Kesho tuko busy.
Wewe ushafanya booking ya kwenda kula nyama choma sijui wapi?
Tunafurahia.
Ni muda mzuri ambao tunakuja kusikiliza mwanamke wa shoka, lakini kuna wakati tulikuwa tukiongelea siku ya mwanamke duniani. Ningependa niweke record vizuri ili mtu ambaye alikuwa hajui aweze kujua ilianzaanzaje, kwa nini siku hii iliwekwa.
Ndio. Ndio.
Maadhimisho rasmi ya siku hii muhimu kwa wanawake yalianzia mwezi wa 3 tarehe hii 8 mwaka 1857.
Ya tarehe 8. Hey!
Ehe. Na hii ilitokana na ilianzia kule New York nchini Marekani, ambapo kuna kiwanda cha nguo ambacho kilikuwepo na kukatokea mgomo katika kile kiwanda cha nguo ambacho kilikuwa kina wafanyakazi wanawake.
Ndio, ndio.
Katika ule mgomo, uongozi wa kiwanda ulichukua hatua kali sana ya kudhibiti mgomo huo, na ambayo ilikuwa ni ya kikatili sana, ambapo iliwachukua wale wanawake na kuwafungia katika chumba kimoja, bila kujali utu wao, uhai wao, kuwaonea huruma.
Ehe.
Kile chumba wakakiteketeza na moto, ambapo inakadiriwa takriban wanawake 129 walipoteza maisha yao
Ndio. Ai.
Subhana jalla jalal.
kutokana na moto huo. Kwa hiyo tukio hilo liliibua hisia kubwa sana duniani kote. Maelfu ya raia walihudhuria mazishi ya wanawake hao. Ilikuwa ni tukio la kusisimua, la kusikitisha sana katika kipindi hicho. Kwa hiyo kukawa na harakati nyingi sana ambazo zilipelekea kutaka kuacha ukatili kwa wanawake, ambapo mwaka 1910 nchini Denmark kulifanyika kongamano kubwa sana kwa ajili ya kuwakumbuka wanawake hao ambao walifariki, na azimio likapitishwa kuwa tarehe 8 mwezi Machi ya kila mwaka ifanyike siku ya wanawake duniani kwa ajili ya kuwakumbuka wanawake hao na pia kuamsha hamasa kwa wanawake katika kudai haki zao, kutokufanyiwa ukatili na maendeleo kwa ujumla.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio siku hiyo ilianza hivyo.
Poleni sana, poleni sana. Ese.
Haya. Sasa kwa wewe ambaye ulikuwa hujui siku ya wanawake ilikujaje kujaje, ndivyo ilianzia hivyo miaka hiyo na mpaka leo tuko hapa. Mambo mabadiliko ni mengi sana katika maeneo mengi. Kama jana tulisema kuna vitu ambavyo wanawake miaka hiyo walikuwa hawafanyi, lakini leo hii wanawake tunajimwaya mwaya kwa kweli.
Mhm. Ah, tunajimwaga mwaga. Ukiingia serikalini tupo, kwenye kazi binafsi tupo, kwenye
Ehe. Mhm.
Sana.
makampuni, maofisi. Makamu wa rais wetu mwanamke, tuko vizuri.
Na bado kwenye vitumbua mpo pia.
Naam.
Rais wetu sio mwanamke,
Makamu wa
Mpo na nyie mpo.
makamu wa rais.
Nyie sasa hivi mnachoma vitumbua.
rais wetu anasemaje?
Nyie sasa hivi mnachoma vitumbua jamani.
Unashangaa
Na yani kataja maeneo makubwa kuliko
Siku hizi wanatembea na vikapu vya urembo bwana, wanapaka kucha wanawake
Eh.
sasa huko mnatukosea.
bwana we.
Ah, mnajikosea mwenyewe ule tu.
Msiendelee msiendelee huko, mtatukosea.
Wewe na wewe ukae kimya, usijifanye
Tulia.
yaani unyamaze
unatujua sana.
Tutakuwa hatuwapi hela ya mapambo kesho.
Usijifanye unatujua sana, kwa hiyo
na mnapika vitumbua
Msitukorofishe kabisa.
usitukorofishe.
vizuri kuliko sisi.
Na basi leo Uhondoni tuko na Afande Mosi, mkuu wa kitengo cha umma Tanzania, makao makuu ya traffic. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Si tuanze kwa kukupigia saluti kwanza hivi.
Mama fanya.
Watatuona lakini
Kuna kofia.
Kwa hiyo anayekupigia saluti ni yule ambaye anakofia.
Lakini saluti ni salamu.
Salama.
Okay.
Ya, saluti ni salamu.
nafikia
Okay.
Kwa hiyo ni salamu ya kawaida tu.
anamuaga mtu. Ah.
Lakini ina heshima yake kwa sisi ambao tunakuwa katika maeneo yetu maalum.
Nyinyi wenyewe.
Ya.
Okay, karibu sana na hongera kwa kazi.
Asante, nashukuru, hongereni pia.
Asante sana.
Asante.
Shukurani.
Leo tumependa tujumuike na nyinyi katika kuelekea maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani na tujue vizuri huo upande huo, maana wanasema
Tunagwaya tu.
Unahitaji ukakamavu.
kazi ya jeshi ugangamale, polisi ugangamale, ufiki hapo kimchezo mchezo, lazima uwe umeipigania, umeisotea.
Na uwe na roho mbaya eti.
Uwe na roho mbaya tena. Mimi nitakelaje kwanza?
Bihindu roho mbaya hiyo vipi?
Si uwe mkali mkali kama mimi hapo naambia wewe mama nakuheshimu nenda tu.
Unaingiza ndani?
Hapana.
Wanatuambia hivyo eti kweli.
Labda nianze kwa kuelezea tu kwa ufupi
Tuambie mama.
Sio kweli.
kwamba kama ulivyonitambulisha sijaja peke yangu.
Ndio.
Naam.
Yaani kuonyesha kwamba jeshini tuko katika fani mbalimbali. Mimi ni mkuu wa kitengo cha elimu kwa umma, lakini pia nina wasaidizi wangu ambao ni askari waelimishaji.
Kweli. Naam. Ndio.
Okay.
Ninaye Koplo Faustina ambaye ni askari mwelimishaji anatoka makao makuu ya kitengo cha elimu kwa umma.
Naam.
Pia ninaye askari 2PC, yani kwa maana ni askari wa kawaida huyu, lakini pia ni askari mwelimishaji na
Naam. Naam. Naam.
Ndio.
wako vizuri, wakidadavua mada za uelimishaji wanaelimisha nini, utawapenda.
Mashallah.
Lakini sijamwacha dereva mwanamke.
Mm.
Yani katika fani yangu ninadili na watu ambao natakiwa niwajue zaidi.
Okay.
Ndiyo sawa.
Wanafanyaje kazi zao kule barabarani, nikiwa kama mdau wa usalama barabarani, na hasa nikiwa mtu mwelimishaji.
Naam.
Je, wanazingatia sheria, kanuni na taratibu? Niko naye Madam Happiness Swaga.
Mm. Okay.
Ndio. Lakini sisi wenyewe kama wenyewe bado tunapendana.
Mm.
Nimemwalika mwenzangu mtu wa habari kutoka makao makuu, Inspector Christina.
Mm.
Kwa hiyo pia atapata nafasi ya kuzungumzia.
Okay.
Kwa nini atazungumzia Inspector Christina? Atazungumzia hasa nafasi ya mwanamke katika maeneo yetu. Tunaita tuna mtandao wa polisi wanawake.
Oh, nzuri.
Ah.
Woo! Ah, wanawake tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Tuko juu.
Eh.
Kwa hiyo huu mtandao wa polisi wanawake umetuwezesha mambo mengi sana makubwa.
Eti.
Mpaka leo unaniona mimi natikisika si kidogo.
Ah.
Inawezekana pakaongezeka zaidi.
Uko vizuri.
Na inshallah Mungu atajalia.
Unamwona Christina mwenyewe pale bega lake limesheheni.
Eh, yuko vizuri, yuko vizuri.
Yaani inaonyesha kwamba wanawake wamepewa madaraka makubwa pia katika fani hii.
Ndio.
Ndio.
Inshallah.
Hapo naona nyota nyota, sema ndo sielewi hayo mambo. Bega limechafuka hivi.
Utaelewa nikikusaidia kuingia katika hii kazi. Ni kazi nzuri rahisi tu. Labda niseme kwamba ili na Watanzania wanaotusikiliza kwamba naipenda kazi yangu.
Na inshallah.
Ya, naipenda kazi yangu kwa sababu kwanza napenda kuwahudumia wananchi,
Mhm.
Ndio.
kuwalinda, pamoja na kuhakikisha nalinda mali zao.
Ndio.
Yaani kwa maana kazi kubwa ya jeshi la polisi ni kuwalinda wananchi na mali zao.
UHONDO.
Haya, 88.9 EFM Tanga huko najua mnatupata vizuri sana, lakini sisi studio tuko vizuri kweli kweli, tukiwa tunaelekea katika yale maadhimisho ya siku ya mwanamke
Ya mwanamke.
Naam.
duniani.
Kama mimi.
Ehe, haya Afande Mosi, tuendelee pale mwanzo ndo tulikuwa tunafungua fungua mazungumzo yetu kwa utambulisho na nini na nini.
Naam.
Sasa tuendelee kupika mwapika eh?
Na Pepsi.
Haswa.
Ehe.
Wana muda wa kupika?
He, ni wanawake hao.
Bwana.
Sawa, wanawake wana muda, hawa wako kwenye majukumu muda wote wana
Swebe tafadhali. Mimi nina kofia nyingi. Kwanza mjue mwanamke ni nani.
Mhm.
Tunajua hilo sasa bishi.
Alafu ujue nafasi yangu mimi kama mama.
Kama mwanamke.
Mhm.
Sawa.
Yaani kwa maana ya mwanamke, nafasi yangu mimi kama mlezi,
Sijabisha, sijabisha. Ndio mama.
Naam.
nafasi yangu Mimi kama mwalimu, nafasi yangu mimi kama afande.
Sawa mwalimu.
Kwa hiyo hizi zote
Sawa.
Hapo sasa kwa afande
zinaenda sambamba. Yaani wajibu wangu nyumbani nitautekeleza,
Mm.
Ndio.
kabisa.
wajibu wangu ofisini nitautekeleza.
Kwa hiyo unapika kabisa ukaa jikoni unakaangiza shwa shwa.
Mhm.
Ashwa tena nakaangiza vizuri kabisa, ukinikuta huwezi amini kama ndio yule afande.
Sasa nafikiri saa zote kwa barabarani.
Mhm.
Bwana, watoto wanajilamba kabisa, wajing'ata vidole.
Kabisa wengi pika mimi vya kwangu utaacha kujiramba.
Na mimi mwenyewe leo hapa nimekaa moyo unanidunda dunda kama mhalifu. Kweli. Yaani najiona kama mhalifu.
Unajihisi kukamatwa muda wote.
Wakati wote naweza nikapigwa mimi.
Afande Mosi anatuambia anapika kweli kweli. Ni mama wa familia na ni mke. Maana huwa inaonekanaga ni wagumu kidogo, sijui kweli.
Kuolewa
Hata hizo tunasema ni wrong perception.
Aha.
Tuamini kwamba kama mama lazima uwe na mwenzio. Tunaamini kabisa katika maendeleo ya mwanamke lazima kuna mwanaume nyuma yake.
Mm. Ndio.
Makofi tafadhali, makofi kina baba tunahusika kwenye maendeleo yenu.
Haya,
Kweli hilo halipingiki, ndio
Asanteni sana.
Mm.
maana hata toka enzi ile ya Adamu na Hawa, ndio
kabisa kabisa.
Ndio.
maana kukawa kuna Adamu na Hawa kwamba Hawa alitoka katika ubako wa Adamu. Sasa
Ndio.
Ndio.
itakuwaje wewe peke yako?
Aha.
Sofia amenuna.
Haiwezekani kwa kweli. Okay, kwa hiyo ukiwa kama
Safi sana. Kanuna Sofia.
Sofia kanuna.
mama na mke pamoja na mlezi wa jamii kwa ujumla, kwa sababu unapokuwa polisi tena lazima uwe unalea hata kinasia hapa.
Aswa.
Ehe, majukumu ni makubwa mno. Sasa hebu tuelezee kwanza, mimi ningependa kujua kwa mtoto wa kike ili aweze kufuzu kufikia hapo anatakiwa kufanya nini na nini?
Labda niseme kwamba ili alichukue Tina atakapokuja kuelezea kwenye swala zima la mtandao wa polisi wanawake atalielezea zaidi kwa sababu ni fani yake katika kule makao makuu.
Mhm. Ah, okay.
Lakini
Mhm.
Sawa.
mimi nataka nielezee nafasi yangu kama askari, nafasi
Ndio,
Sawa sawa.
yangu kama mlezi, nafasi
ndio,
Ndiyo.
yangu kama mwanamke, kwamba mimi kama askari, tena askari wa kikosi cha usalama barabarani,
ndio.
Mhm.
Inshallah.
natokea kitengo cha elimu. Kwa hiyo nina nafasi kubwa kama mwalimu. Kama mwalimu nafanya nini?
Mm. Okay.
Yaani lazima niangalie jamii inaguswa na nini.
Mm.
Je, tunafuata sheria, kanuni na taratibu? Kuna matumizi sahihi na salama ya barabara? Maana unaweza ukaona kwamba huko sahihi lakini kumbe hauko salama.
Mm. Hauko sahihi.
Au uko sahihi na pengine uko salama. Au vyote viwili hauko sahihi na hauko salama. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba katika haya makundi mbalimbali ya watumizi wa barabara kuna mapungufu yanayojitokeza ambayo mimi kama mlezi na mimi kama mwalimu napaswa kuyazungumzia.
Mm.
Tuna wanawake madereva sasa hivi.
Mhm. Ah, sana.
Ha, wengi.
Tuna wanawake mainjinia.
Mm.
Wengi
Tuna wanawake askari. Kwa hiyo narudia kusema kwamba mimi I'm proud to be police.
Mm.
Kwamba ninafurahia kazi yangu, naipenda kazi yangu kwa sababu ninalinda maisha ya raia na mali zao.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa katika swala zima la usalama barabarani, nikisimamia hapo kama kiongozi pia, tunadili zaidi na masuala ya mifumo barabarani.
Ndiyo.
Tuone uendeshaji wa magari barabarani uko sawa sawa, tuone madereva wanaoendesha yale magari wako sawa sawa, wanaoendesha pikipiki wako sawa sawa, wanaoendesha baiskeli wako sawa sawa, wanafunzi makundi maalum kama yale wanafunzi, wazee, wasiojiweza yako sawa sawa barabarani, kwa sababu wote tunatumia barabara.
Mm. Mm. Ambao walemavu. Mm.
Hakuna mtu hata mmoja, niongelee tu kwamba hakuna Mtanzania hata mmoja ambaye ataanza shughuli yake ya siku bila kutumia barabara, au Swebe?
Ni kweli, ni kweli.
Kabisa, yani kweli.
Uko sahihi.
Sasa eneo hilo ni nyeti kwamba hakuna mtu ataenda sokoni kununua nyanya ili akapike kama ulivyokuwa unadai kwamba kuna mapishi, atapikaje bila kutumia barabara?
Eh.
Sasa mimi ni nafasi yangu kuhakikisha naenda sokoni salama na narudi nyumbani salama,
Na kurudi salama.
Mm.
kuhakikisha Swebe mkeo anakupikia vizuri nyumbani.
Ana mke? Twende tu hapo.
Hapo sasa.
We mbona unakurupuka?
Ehe, tuendelee.
Haya, Swebe itabidi atafute kama hana. Kwa hiyo tukija moja kwa moja katika dhana nzima ya usalama barabarani, mimi kama askari ninawahamasisha pia wanawake wenzangu ambao wanatumia barabara. Kwa maana leo tunaongelea siku ya mwanamke, wa baba tunaweka pembeni kidogo, kwamba
Mm. Ni siku ya mwanamke. Eh.
Sisi
kuhakikisha kwamba swala la usalama barabarani linaanzia ngazi ya familia. Kwamba mama kama mama mlezi kule nyumbani, hakikisha mpaka watoto wako wanafahamu matumizi sahihi na salama ya barabara.
Mm.
Ndio.
Hakikisha baba anapotoka nyumbani mkumbushe baba, unapoenda kazini, hakikisha barabara inakuwa salama. Kama ana gari yake anatoa pale ndani, basi unamwambia baba, hakikisha umefunga mkanda, basi vile vibiabia utakunywa jioni ukirudi.
Mm. Eh.
Vitu kama hivyo.
Kweli.
Yaani kuna vitu vya kukumbushana. Kwa hiyo usalama barabarani uanzie ngazi ya familia.
Uanzie nyumbani.
Na ukianzia ngazi ya familia ina maana tunajenga utamaduni wa usalama barabarani.
Mm.
Kumbuka mimi na wewe, sijui kwa nyinyi Swebe, huko ulikosoma ulifundishwa usalama barabarani shuleni?
na Mimi nimesoma VETA.
Wewe umesoma Kayumba nasikia.
Hapana, nimesoma VETA.
Tunaongelea katika ule umri mdogo.
Shule ya msingi, huko hatuna, hamna kitu.
Shuleni
Sekondari ulikusoma?
Sekondari
kulikuwaga na
Kwa hiyo wewe muhenga.
tumesoma lakini siku nyingi sana. Mimi siku nyingi sana.
umesikia, mimi nakumbuka kulikuwaga kuna maelezo ya namna ya kuvuka barabara. Unatazama kushoto, unatazama kulia, nini hivyo shuleni primary nakumbuka.
Kulia na kushoto.
Lakini tunasema kwamba haikuanza tu hivi karibuni, ilikuwepo katika mfumo fulani, lakini sasa hivi tumeimarisha zaidi.
Ndio.
Kwa nini? Ndio maana nikasema kwamba tunajenga utamaduni wa usalama barabarani kuanzia ngazi ya familia. Lakini tunalenga pia mashule, kwa sababu watoto hawa ili wakuwe na utamaduni wa usalama barabarani lazima wafundishwe. Kwa hiyo kuna namna ambavyo hizi mada za usalama barabarani zinachopekwa katika masomo yao.
Katika masomo.
Okay.
Alafu sisi tuna walimu wetu ambao pia watafika hapa kuelezea jinsi wanavyoelimisha watoto hawa kujua namna bora ya kutumia barabara na namna bora ya kuvuka barabara. Naomba nisimalize kila kitu.
Okay.
Yeah.
Okay.
Aha.
Kwa hiyo sasa hivi wanafunzi wanasoma shule kama sehemu ya syllabus.
Kwenye silabasi zao kuna masomo yale kama somo la uraia, sekondari ni civics. Kwa hiyo mle kuna dondoo za yani mada za usalama barabarani zinachopekwa, wanaita kuchopeka.
Mm.
Kuchopeka.
Lakini Wizara ya Elimu tunaishukuru sana kwa sababu inatupa support Tanzania nzima, si kwa Dar es Salaam, Tanzania nzima, kuhakikisha kwamba hizi mada zinaenda sambamba na watoto.
Okay.
Kwa sasa hivi mtoto nikimweka hapa, nikipata nafasi ya kuwaleta watoto nikawaambia kwamba elezeni kuhusu usalama barabarani, sio hawezi kuwakuta.
Wanajua.
Sana sana.
Okay.
Na wakinizidi sana watandika tu, hawezi kunifedhehesha mimi.
Yeah. Leo siku ya mwanamke ukiwatandika tunakuchukulia hatua.
Watandika tu. Basi siwezi kupiga,
Tunamweka lock up.
Ndio maana.
sinaga tabia hiyo.
Yaani leo utulie.
Sipigi. Sina hiyo tabia.
Utachukuliwa hapa.
Mimi namtizama tu. Tulia.
Bado tupo, bado tupo, bado tupo.
UHONDO.
Adam Ponela unasema binafsi nilipongeze jeshi la polisi hasa usalama barabarani kwa elimu ambayo wanaitoa mashuleni na madereva kwa ujumla. Kwa kiasi kikubwa ajali za barabarani zimepungua sana hivi sasa. Zipo ndio, sio kwamba eti zimeisha, ila anasema zimepungua.
Zimepungua sana.
Imekuwa taasisi
Maana jeshi la polisi litatoa elimu, sasa ni wewe mwenyewe hiari ya kichwa chako kuhakikisha kwamba unazuia ajali.
yali ya kichwa chako tena. Sasa ukijitia kichwa kama binyundo unaenda kagonga.
Lakini elimu inatolewa, wanasema kuambiana kupo kwenye utekelezaji. Sasa wa wewe mwananchi wa mwenyewe inakuwaje?
Ndo hakuna.
Sasa hapa tuko na bibie, maana tunatumia afande.
Hapana.
Maana tunatumia afande kulingana na maeneo tuliopo na watu tulionayo.
Hapana.
Afande Christina Mponji ni mkaguzi wa polisi, anatokea makao makuu ya jeshi la polisi, kitengo cha uhusiano. Pale katika jeshi la polisi kuna mambo mengi sana ambayo wanawake wanafanya, ambapo sasa wewe upo hapa kutujulisha, tukiwa hasa tunasherehekea siku ya mwanamke duniani, lakini kule kwenye jeshi la polisi kuna mambo gani yanaendelea, wanawake wanafanya nini katika jeshi la polisi, wako kwenye vitengo gani na gani na gani, yupo hapa kutuelewesha.
Sadakta. Sawa.
Lakini kwanza nilikuuliza swali wakati ule nikaambiwa wewe ndio utalifafanua.
Sawa.
Kwa mtoto wa kike ambaye anatamani kuingia kwenye
Jeshi la
Jeshi
jeshi la
polisi.
la polisi.
polisi anapitia hatua zipi, aweje? Kuna mtu hapa ashachelewa na miaka 30 anasema alitamanigi, kumbe muda umepita.
Kiukweli kabla Fande hajajibu, kuna mtu alinikatisha tamaa. Na ndio yale unasema kwamba kuna kazi zilionekana ni za kiume.
Pole.
Alafu jamaa alikuwa naye ni askari, huwezi amini.
Boyfriend wake.
Aise, pole.
Nilivyokuja kumwambia akaniambia kwamba no, mimi sikushauri kuingia kwenye jeshi la polisi.
Si useme boyfriend wako umeanza
Nikamwambia kwa nini? Akaniambia mimi unajua hata mwanangu yani akiingia basi tu mwanangu wa kike, yani kwa mwanamke sishauri aingie jeshi la polisi. Na yeye ni askari.
Ulimuuliza kwamba sababu ni nini hasa?
Yani sijui kitu gani ambacho
mapenzi tu. Si alikuwa bwanake.
Alikuwa na wivu.
alikuwa anafikiria.
Alikuwa bwanake. Huyu alikuwa anashana bwanake.
Huyu kamuona Swebe.
Sasa mnasema nyinyi labda alikuwa na ule ule mtazamo wa kwamba ni kazi za kiume, lakini aliniangusha kwa kuniambia kwamba yes, labda aliniona tena hivi mayai mayai
Labda aliona kazi ngumu, alikuwa anakuonea huruma na nini.
Huyu akumuonea huruma, kamuona jinsi alivyo huyu, askari wote wataacha kazi.
akaona itakuwa shida.
Huyu atakwenda kufanya mambo asiokuwa na maana. Sofia, ukukataziwa hivyo.
Atawagombanisha.
Hebu sasa hivi hali yako namna hii.
Atawagombanisha kivipi Swebe?
Ulivyokuwa mdogo mdogo ulikuwaje?
Si mbea.
Si ndio ulikuwa unavutia watu, askari wote ungewaponza bure.
Basi kuhusiana na swali hilo kwamba mtoto wa kike, binti ambaye anapenda kujiunga na jeshi la polisi afanye nini?
Bora alivyokukataza. Naam.
Mtu yeyote, si tu mtoto wa kike, hata wa kiume, kijana yeyote ambaye angependa kujiunga na jeshi la polisi, kuna vigezo ambavyo huwa vinatangazwa.
Ndio. Ndio. Inshallah.
Nafasi za jeshi la polisi zinapokuwa zinatangazwa zinaambatana na vigezo vyake, labda kulingana na mahitaji ya jeshi la polisi kwa wakati huo, kwamba labda tunahitaji watu wa sifa hizi na hizi, elimu kuanzia kiwango hiki mpaka kiwango hiki, lakini pia na elimu zile zinaendana na umri pia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo vile vigezo vitakavyotangazwa vivyo hivyo, awe ni kijana wa kike ama wa kiume, atatakiwa kuvikidhi. Hakuna sifa za ziada kwamba kwa sababu mtoto wa kike basi wewe utakuwa labda sifa moja itapungua. Hapana. Sifa ni zile zile zinazosimama kwa wote, pande ya ke na me.
Na me.
Mimi unayeniona hapa, Afande Mosi aliyetoka kuongea punde na wengine, tumeingia kwa vigezo sawa na wa kiume ambao tuliingia nao kujiunga na jeshi la polisi. Na mafunzo hayana kusema upendeleo.
Mule mule.
Yaani unavyomwona askari wa kiume na mimi tumepitia mafunzo sawa. Na kazi tunazofanya ni sawa.
Hakuna huyu mwanamke tumuoneone huruma.
Hapana. Kwa nini uonee huruma? Kwa sababu ngoja nikwambie. Kwani natolea mfano wa nesi, eh? Mnapoenda chuoni manesi kwenda kusomea unesi, kuna kusema kwamba labda embo huyu wa kiume tumuonee huruma, huyu wa kike ndio afundishwe sana. Hapana. Au madaktari ama sijui rubani nani, wote mnapata mafunzo sawa, kwa sababu mnapokuja kutekeleza majukumu yenu mnatekeleza sawa.
yale yale,
UHONDO.
Wa kike kwenye kikosi cha usalama barabarani, kikosi cha kutuliza ghasia, Field Force Unit. Polisi wana maji utaona kule askari wa kike wapo. STPU utaona askari wanawake wapo.
Kina
kikosi kinahusika na mifugo.
Okay.
Mifugo hiyo.
Yes, kikosi cha reli utaona askari wanawake wapo. Kwa kikosi chochote utakapoenda cha jeshi la polisi, sehemu yoyote utakuta kunao jinsia ya ke na me. Kwa sababu sisi wote ni sawa.
Sawa. Wewe uliingia kwenye jeshi la polisi kwa kupenda, labda ulimuona mtu akakuvutia. Kuna mmoja alisema alikuwa anapenda uniform. Akiwaona wamependeza wamama na uniform zao, naye anatamani smart,
Unajua polisi wanavutia, eh? Uniform za polisi zinavutia
sana.
Wengine asili yao wa baba na mama huko walikuwa maaskari, naye
Kwanza uniform ya polisi inakuweka unajisikia kama uko kwenye mamlaka fulani, authority.
Siko smart kwanza, ile rangi yenyewe ina mvuto. Ukivaa unakuwa smart, unaonekana uko vizuri. Sasa unaona hata sisi tunaonekana uko smart.
Yaani tukajaribu kusema kama mngekuja na madera ingekuwaje? Sio sisi wengine tumekuwa pole leo. Naogopa hizi fomu hizi. Hatari hizi. Hizi. Shikamoni hapa hapa.
Mimi.
Shikamoni kwanza. Jamani, shikamoni hapa.
Marahaba Swebe.
Je, watu je? Haya. Sawa, tuendelee.
Mimi kwa upande wangu, mimi nilipenda kujiunga na jeshi la polisi. Sikulazimishwa, sikushawishiwa, wala sikufanywa sijui mtu labda sijui nenda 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 au sijui labda ajira hakuna nenda huko. No. Na kuna watu wanaamini kwamba askari ya jeshi la polisi hawajasoma, eh? Kitu ambacho sio kweli.
Sio kweli.
Mimi nimeingia ni jeshi la polisi, nina elimu. Nimetoka chuo nikaingia jeshi la polisi kwa kupenda mimi mwenyewe. Nimekaa, mimi nilikuwa nachukizwa sana na vibaka vibaka, wezi wezi, uhalifu kwa ujumla mimi sipendi, na nilikuwa nikiuchukia tangu nikiwa mdogo. Ile hali ilikuwa ikiniuma sana. Natembea umekuta sijui mama ameporwa, naumia, eh? Lakini siwezi kufanya chochote, nikawa nasema hivi kwani mimi siwezi? Nikawa polisi nikasaidia na mimi ni wakamate hawa vibaka, unajua akili za kitoto. Ile akili imekuwa mpaka hivyo. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuwa polisi ili nilinde jamii yangu. Nimependa kutoka moyoni, sio kwa sababu ya kusukumwa au
Au ulikosa cha kufanya.
Sikukosa cha kufanya, nikwambie. Bahati nzuri mimi ni mwandishi wa habari. Mimi nimesoma mass communication. Na sasa nafanya masters ya mass communication hiyo ya. Kwa hivyo nisingekosa cha kufanya.
Usingekosa.
Kuna vyombo vya habari vingi, lakini ningeweza kuwa afisa habari sehemu nyingine yote. Ningeweza kuwa afisa biashara sehemu nyingine yote. Kuna ujasiriamali ningefanya, kwa sababu mimi pia ni mjasiriamali, nisingeshindwa.
Okay.
Yaani sasa tukakorosa nikiripoti kutoka eneo la
nani. Sana. Wewe tena unajua mchokozi. Kwa sababu mimi
Nikiripoti kutokea wapi? Mimi ni Christina Mponji.
Nikiripoti kutoka la Tanga, mimi natokea Tanga.
Sasa kwa maana ndio ulikuwa unataka uwakamate vibaka watandike.
Unasikia Swebe? Amenigusa Tina. Mimi professional ni engineer.
Engineer.
Tena mimi nimesoma pale Rwegalulila Water Resource Institute. Kwa hiyo nilikuwa nikisoma kweli nilikuwa na matarajio makubwa sana kwamba nitakuwa nani katika fani ya engineer. Lakini nilivyorudi sasa mtaani nikaona hapana. Natakiwa sitaki uonevu.
UHONDO.
Siku ya mwanamke duniani, na sisi tumeanza hii toka wiki iliyopita.
Ndio.
Na leo ni siku nyingine tena ambayo hapa tuko na wanawake wa shoka kweli kweli kutokea jeshi la polisi, wakiwa wanafanya mambo mengi mazuri kule kuelimisha, kulinda jamii na Tanzania kwa ujumla wake.
La polisi,
Lakini kesho sasa ndio siku yenyewe ya mwanamke duniani ambapo kuelekea uchumi wa viwanda, tuimarishe usawa wa jinsia na uwezeshaji wa wanawake vijijini. Hiyo ndio kauli mbiu kwa hapa kwetu Tanzania katika maadhimisho ya siku hiyo ya mwanamke duniani.
Kauli mbiu tu.
Mimi naitwa Dina Marios, mimi ni mwanamke wa shoka.
Sawa.
Niko na mwanamke wa shoka Bihindu.
Na mapanga yangu mundu yote nayo na machezo.
Safi.
Niko na Sofia Amani, mwanamke wa shoka. Leo wewe usitujishaue hapa.
Mimi nimewaacha.
Kaa huko.
Si hamtaki mchango wangu?
Ndio, hatutaki mchango wako.
Nimewaacha. Ina maana kesho, hata kesho si hatuhusiki na baba.
Tutawapangia nini cha kufanya?
Na sisi tutawaambia kina baba wenye wake zao wawazuie.
Tutawapangia nini cha kufanya?
Na mzee, lakini mwanamke umemwitaje? Mwanamke kufuata amri ya mume ni sawa.
Kwa hiyo
Na mwanamke anatakiwa akamilike.
Ukiwa na lolote namba yetu ni 0799583132, 0799583132. Hapa tulizungumza muda fulani na kamanda Mosi Ndozero, mkuu wa kitengo cha elimu kwa umma Tanzania kutoka kikosi cha usalama barabarani makao makuu.
Naona.
Na sasa hivi tupo na Afande Christina Mponji ambaye ni mkaguzi wa polisi akitokea makao makuu ya jeshi la polisi kitengo cha uhusiano. Tunaendelea kuzungumza tujue kule katika jeshi la polisi vitengo mbalimbali ambavyo wanawake wamo wanayojihusisha nayo, maana tumezoea tu kuona polisi lakini hatujui wanafanya nini ndani ya jeshi la polisi.
ndani ya mimi mwenyewe nilikuwa najua kazi yao nao kukamata, kuweka ndani, kukamata, kuweka ndani, kukamata, kumbe mnatoa na elimu. Leo nimejifunza leo.
Kwa hiyo Swebe, wewe ulikuwa unafikiri jeshi la
Mimi najuaga tu kazi ya askari ni kukamata, kuweka ndani, kulinda raia na mali zao, ndio hiyo
Nawaona wote ni polisi tu, ndo wale wale wakamata watu.
Yes.
kauli mbiu.
Jukumu kuu la jeshi la polisi ni kulinda maisha ya raia na mali zao.
Ya raia na mali zao.
Hilo ndio jukumu kuu. Lakini katika kutekeleza hilo, ndani yake kuna mambo mengi ambayo yanasaidia ili tuweze kutekeleza lile jukumu kuu.
Ndio.
Ni kama vile unataka usonge ugali, ili uweze kupata ugali lazima upate mkaa, jiko, unga,
Na mafuta taa.
Ndio.
Sufuria.
maji, mwiko, sufuria, mpaka vije vichanganyike, ubandike maji na nini, uji, mpaka mwisho wa siku upate ugali.
Kweli.
Ndio hivyo. Kwa na sisi tuna vitengo vingi ndani yake ambavyo vyote kwa ujumla wake sasa ndio tunafanya kazi ya kulinda usalama wa raia na
Sasa.
Mali
mali.
Mali zao.
zao.
Yes.
Ni vyema mkawa mnajitoa sasa kuelimisha jamii kwa maana ya kuwa ndo kama hivi,
Si ndio wanaelimisha?
Na tunaelimisha sana.
lakini mara kwa mara ili raia wazoee, kwa sababu sasa hivi hata mwanangu mimi kama we nitakuitia polisi, mtoto ananyamaza.
Anaogopa. Unajua zamani nakumbuka hata mimi nilipokuwa mdogo, zamani nilikuwa unakataa hata kwenda shule ile wewe nitakuitia polisi, unaogopa. Lakini nikwambie, polisi kwanza ujue polisi ni watu na watu ni polisi.
Ndio. Ndio.
Polisi ni watu kama mimi ni raia wa Tanzania kama ulivyo wewe raia wa Tanzania. Ni mgawanyo wa majukumu, mimi ni askari polisi. Kwa kwangu mimi polisi haimaanishi kwamba sura yangu natisha sana ama kwamba nikitokea tu wewe unikimbie.
Hapana.
Polisi ni rafiki. Mtu ambaye anapaswa muogope polisi ni mhalifu. Wewe kama si mhalifu huna sababu ya kumwogopa polisi. Na ndio maana pia tuna polisi jamii. Polisi jamii ni ule mpango wa ushirikishwaji sasa wananchi pamoja na jeshi la polisi. Kwa pamoja tushirikiane kuitengeneza amani ya Tanzania yetu, kuilinda, kulinda maisha ya watu na mali zao.
Na mali zao.
Tukaleta ulinzi jirani ndani ya mpango huu wa polisi jamii. Kuna ulinzi jirani, kuna vikundi hivi vya ulinzi shirikishi, kuna mambo mengi, yes, kuna mambo mengi sana, lakini yote kwa yote ni vile viungo ili baadaye tupate ugali ambao yani ndio vile viungo baadaye tuweze kulinda sasa maisha ya watu na mali.
Mtaani kwetu sasa huko. Na mali zao.
Umeona? Kwa hiyo elimu tunatoa sana. Tunatumia redio, tunatumia television, tunatumia magazeti, tuna vipeperushi, tuna machapisho mbalimbali na tunatumia pia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi. Na ndio maana kupitia elimu hiyo sasa wananchi hata wameelewa hii dhana ya polisi jamii. Umeelewa?
Okay.
Na ndio maana hata mpaka ukienda vijijini utakuta kule kuna vikundi vya ulinzi shirikishi, wananchi wanashirikiana na jeshi la polisi katika masuala mazima ya ulinzi, wananchi wanatoa taarifa za uhalifu na wahalifu kwa kushirikiana.
Na jeshi la polisi.
Yote hii ni ushirikiano ili kuweza kuilinda Tanzania yetu kwa pamoja.
Mm.
Hiyo yote imetokana na elimu ambayo tumekuwa tukiitoa kupitia mikutano mbalimbali ya hadhara, mikutano ya kimafunzo, semina, lakini tunaenda tunawafuata watu kule waliko, tunawapa elimu mbali ya kutumia vyombo vya habari na machapisho yetu mbalimbali ambayo tunayatoa.
Mm.
Na sasa tuna Police Journal. Tunalo jarida la polisi ambalo tumeanza kulitoa, limeshatoka awamu ya kwanza, sasa tunashughulikia awamu ya pili. Hili ni endelevu.
Ni la bure hilo mnagawa.
Ni bure, tunagawa bure kwa wananchi na wananchi wanalipata, wanasoma mle, kuna elimu mbalimbali. Lakini pia utaona kuna vipeperushi mbalimbali ambavyo hapa Afande Mosi pia amekuja navyo.
Mm. Nimeona vitabu hivi
Tumeona
Lengo ni kutoa elimu,
hapa.
hiki hapa hiki.
kwa sababu pia
Mm.
Mbona mjanipigia makofi?
tunaposema
Makofi kwa Afande Mosi.
Makofi makofi.
Haya, tosha tosha tosha.
Asante.
Tunaenda kipolisi polisi sasa. Tosha tosha.
Sasa tuseme hapo unakosea.
Ah.
Kwa sababu polisi haimaanishi wewe simama, penduka, nenda,
Mkali mkali tu
Ah.
hapana.
kisirani.
Ah, basi jamani tosha.
Na ndio maana
Tosha.
na pia haiko hivyo.
Tosha. Ehe.
Polisi unaendana na mazingira,
Eh. Eh.
Mm.
Uko katika mazingira gani? Sasa hivi hapa tupo tunaongea, tuko sawa.
Ndio. Safi kabisa.
Mm.
Kama kuna mhalifu tunatakiwa tumkamate, ni mhalifu anakamatwa.
Anaondoka kikawalifu walifu.
Kwa hivyo yes, na mhalifu pia ana namna ya kukamata.
Unabadilika hapo hapo,
Mm.
Sio kila mhalifu atapigwa, atakamatwa, sijui no.
na lakini sura lazima itabadilika.
Ndio maana ya yale mafunzo.
Kitu kingine labda tu ushauri, labda ushauri tu kwa afande hapa.
Na
Kwa nini msijaribu kutengeneza mfumo kama baadhi ya makampuni kuteua balozi ambao wanawasaidia wao kufikisha ujumbe? Jeshi la polisi hapo mlipo leo kwa ajili ya kutoa elimu, mkatengeneza wale raia ambao mnaamini kabisa huyu tukimfanya kama balozi wetu wa jeshi la polisi anaweza akatusaidia mambo mengi kabisa ili kuturahisishia sisi kufikisha ujumbe kwenye ile jamii anayoishi na pengine kwa jamii ya kwa ujumla yote. Baadhi ya watu
Asante. Mabalozi wa jeshi la polisi wapo.
wapo.
Tunao wengi, Afande Mosi anaweza akawataja. Ambacho naweza nikakwambia, watu huwa wengi wanafikiri unapoongelea kikosi cha usalama barabarani ni tofauti na jeshi la polisi. Kikosi cha usalama barabarani ni sehemu ya jeshi la polisi.
Mm. Ni jeshi la polisi mle mle.
Kile ni kikosi kama kilivyo kikosi cha kutuliza ghasia, ni kikosi kama kilivyo kikosi cha reli, ni kikosi kama kilivyo kikosi cha wanamaji ama cha anga ama chochote.
Mm. Wana maji
Ni kikosi ndani ya jeshi la polisi.
la polisi.
Kwa hiyo elimu inayotolewa labda kwa upande wa usalama barabarani, kule ambapo ndo huwa kuna mambo mengi barabarani, kuna matatizo mengi, na ndio maana uliona elimu kubwa ya msukumo sana ilikuwa ikienda kule.
Mengi.
Wapo mabalozi wengi wa upande wa usalama barabarani. Kwa kusema kwamba sisi askari wa kike wa jeshi la polisi tuna mtandao wetu, mtandao wa polisi wanawake Tanzania, unaitwa TPFnet, Tanzania Police Female Network.
Mm. TPF net.
Net.
TPF.
Swende sio neti ile neti ya
Net. Okay.
Net ya network.
Net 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 si.
Mhm.
Mtandao huu ulianzishwa tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2007. Mwaka jana tulitimiza miaka 10.
Mm.
Huu ni mtandao wa polisi wanawake Tanzania.
Hongereni sana. Hongereni sana, happy birthday to you.
Asante sana, ya mwaka jana.
Ya mwaka jana lakini.
Uh-huh.
Kwa hivyo kwa kupitia huu mtandao wa polisi wanawake Tanzania pia kuna mambo mengi ambayo tunayafanya sisi kama polisi wanawake.
Lakini lengo kuu ni nini hasa la mtandao
Lengo kuu la mtandao wa polisi wanawake Tanzania kwanza ni kuleta umoja wa polisi wanawake Tanzania, kutukutanisha sisi kama polisi wanawake Tanzania.
kati yenu? Mhm. Mhm.
Lakini ndani ya mle pia kuna vitu ambavyo tunavifanya kwa umoja wetu sisi kama polisi wanawake Tanzania vya kimaendeleo.
Mhm. Vya maendeleo binafsi sasa hapo.
Polisi wanawake, kuna miradi ambayo tunaifanya ndani ya ule mtandao wa polisi wanawake Tanzania, lakini pia kuangalia kazi, kwa sababu katika kazi hizi tunazozifanya bado kuna haki mbalimbali na wajibu mbalimbali ambazo kila mmoja anapaswa atimize, kwa sababu unapodai haki yako lakini timiza na wajibu wako.
Mhm. Okay. Atimize
Kwa hivyo mtandao huu pia unasaidia kusimamiana sisi kama polisi wanawake Tanzania.
wajibu wako. Mm. Mm.
Safi.
Yako mambo mengi ambayo tunayafanya, mengi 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 mno.
Yako mambo mengi.
Ni mtandao ambao uko imara, uko vizuri na unafanya kazi.
Mm.
Na miongoni mwa matunda ni kuwepo kwa dawati la jinsia na watoto.
Okay. Ah, ndio ilianzia huko mchakato kwenye mtandao
Mchakato ulianza huko ukaenda, sasa mtandao ukasaidia kupush na lile dawati likawepo.
kuwepo sasa. Mm.
Ingawa wengi wanafikiri dawati la jinsia na watoto ni wanawake tu na watoto, hawajui kwamba ile jinsia na wanaume pia wamo.
Ni wanaume humo humo. Mm.
Dawati lile Linaangalia mambo mengi, ukatili dhidi ya wanawake na watoto, migogoro, na wanaume
hata wanaume pia
sisi
tena kama Sweba unaonekana unapigwa sana Uje tutakusaidia.
sana. Jamani,
lengo letu tunataka ndoa yako iwe imara, kusiwe na matatizo, kwa sababu baba na mama wakigombana watoto ndo wanapata shida.
Watoto ndio. Alafu watoto wanatoka nje sasa, baba jana kapigwa na mama maskini Mungu.
Sasa alafu pia yes, kwa hiyo tunawasaidia pia Sweba, ukigombana na mke wako usifanye hivi. Sibleni, fanyeni ndani, mkitoka nje chekeni, watoto wasijue mnawaathiri watoto.
Sasa,
kuna vitu vingi, dawati lile lina mambo mengi, tuko wengi, kuna wenzangu wengine nataka kuongea.
UHONDO.
Naomba niyajue majina yako. Naambiwa wewe ni dereva eh?
Mimi ni Happiness Dickson Swaga.
Happiness Dickson. Ni dereva?
Ni dereva.
Dereva?
Ndio.
Okay, tuelezee udereva wa vipi vipi yani pale kwenye jeshi la polisi.
Wa magari makubwa, tenki la mafuta.
Ya Allah.
Tenki la mafuta la
petroli.
Petroli.
Allah.
Petroli, diesel na pakia.
Vitu vipi?
Si yale magari yameandikwa hatari, danger.
Ndio hayo. Alafu imeandikwa transit.
Transit.
Ni nje ya nchi.
Lakini upo ndani ya jeshi la polisi?
Mimi raia.
Wewe ni raia tu wa kawaida. Okay, karibu sana, lakini nimeona umekuja na mafande.
Hawa sisi tunashirikiana. Kwa sababu hawa tunashirikiana.
Ushirikiano wenu kwenye usalama wa barabarani kule.
Kwa sababu mimi ni dereva na hao ndo walimu wetu wa kutufundisha kwamba hapa mnakosea, hapa tunafanya, na tunasoma kwa ajili ya kwa wao.
Sawa.
Au kama umezidisha mzigo.
Sasa ile sina vipimo maalum au inakuzidisha ile?
Ile ina si unajazwa mzigo.
Ile pale unapotoka nani, unapopewa ya ile gari inakuwa imeshapelekwa calibration pale. Imeshafanywa vipimo. Kwa hiyo unajua kabisa mimi kuna vyumba juu.
Ndio.
Kwa hiyo vile vyumba unajua kwamba hapa chumba changu namba 1 napakia 3000, hichi hapa namba ngapi. Kwa hiyo lakini jumla yote inakuwa labda kama 38 au 35, inategemea kwamba tenki lako liko vipi. Kwa hiyo ukishaweka pale
Happiness Dickson Swaga, dereva wa magari makubwa ya mafuta yameandikwa danger yale.
diesel na petroli.
Unaenda wapi na wapi na wapi?
Mimi naenda Zambia, Malawi, Kongo, Rwanda, Burundi, kokote, yani oda itakapotoka kokote. Hatuchagui. Yani mfungwa hachagui gereza.
Sawa, ni kweli.
Nyumbani una familia, watoto, mume?
Na familia.
Unawaacha, unasafiri. Hiyo ni safari ya muda gani inakuwa?
Inategemea, kwa sababu kule inategemea kwamba jinsi ya ushushaji. Ukikuta foleni ndogo ya kushusha utachelewa kidogo. Lakini ukikuta foleni hamna, unawahi kurudi. Yaani wiki moja na nusu unakuwa usharudi.
Ukikuta foleni unapiga hata mwezi.
Unaweza ukapiga hata mwezi. Lakini tunashukuru 80% kule ukienda kushusha nje ya nchi huwa wanatujali sana wanawake. Tunashusha mapema. Yaani maana ukifika unaweza kulala siku moja pili, labda kwa
mnapewa kipaumbele zaidi.
Tunashukuru kwa hilo.
Mnaendesha usiku?
Usiku hatuendeshi.
Mnaogopa kina kaka jambazi. Wale hatari sana wale kina kaka jambazi wale.
Unakuwa peke yako mwenye gari, hata mtoto wa kiume.
Niko peke yangu.
Una hata mtoto wa kiume wala ataniona.
Haturuhusiwi.
Sema nyinyi mnasikiliza kaka jambazi nyinyi.
Ikitokea labda gari imepata hitilafu unasaidiaje? Unaisaidiaje?
Kama ni tairi mimi mwenyewe nahusika.
Unaitoa unapiga jeki.
Huu mwili sio wa kula peke yake. Huu mwili unakula na kulipa.
Nyie ndio mnaotupigaga makofi. Kweli. Nyie ndio mnaotupigaga makofi.
Ule mgari mkubwa ule unaopiga jeki ule unatoa tairi.
Inaendesha mapera mawili. Maana ile inayovuta na mtoto wake.
Msalie mtume.
Afu yale magari na majina yake sasa.
Msalie mtume mtoto wake.
Inaitwa pulling.
Inaitwa pulling.
Pulling.
Hongera sana.
Pulling. Ndio huyo sasa amekukazia. Unasemaje wewe? Unasemaje? Nakuuliza unasemaje? Hata uwe vipi?
Okay, ujasiri huo umeupataje pataje? Ulikuwa wapenda, maisha yalikugharimu?
Katika maisha yangu, labda katika usichana wangu, nilikuwa napenda kazi zangu mbili. Kwanza kabisa jeshi. Wanapenda sana. Lakini nilikosa supporter.
Okay.
Sasa kwa sababu hii hapa nilikuwa naweza kujimudu mimi mwenyewe na nilikuwa naweza kujisomesha kwamba asubuhi nilikuwa nafanya kazi baa. Maana asubuhi naenda baa na ni shule, jioni nikirudi niko baa na tafuta nauli ya kwenda ya kujilipia ada. Kwa Kwa sababu nilikuwa nimejisomesha mimi mwenyewe, sijasomeshwa na watu.
Ukajisomesha.
Ulikuwa na hamu ya kwenda jeshini lakini leo marafiki
Hongera, hongera.
Kabisa.
zako.
Hongera sana.
Nakwambia ndugu zetu hawa.
Sana.
Lakini ni kazi ambayo inataka ujasiri sana.
Unakwenda Kongo.
Sana.
Ujasiri mno.
Sana sana.
Sana.
Unasafiri peke yako, gari imepata pancha, unashusha, unapiga jeki, unatoa tairi, unaweka.
Peke yangu. Na tunatembea sisi na vyombo vya kupika.
Eh? Mnapika wapi sasa?
Tunapika nani, tunatembea na vyombo vya kupika nani chini. Tunapika chini.
Mnakuwaga magari mengi
Chini ya gari kule?
Kwa chini tu kabisa, ni kwamba unatafuta sehemu ya kupika,
Wanapaki sehemu na
kama hivi hapo chini hapo anashuka,
unapika.
Ah, unapika ugali wako.
yaani magari mnakuwa watu wengi.
Chochote utakachokuwa
Uko mwenyewe? Ah, ise.
Lakini utakapokuwa umefika ile parking, maana unakuwa huko peke yako, unakutana na wanaume.
sasa
Sasa wanaume huwezi kuambia kwamba wapike.
timu na
Kwa mfano kama kwenye kampuni yetu wanaume wanaweza kafika hata 200 wote madereva, mwanamke anakuwa ni huyu.
Peke yako.
Na kwa Tanzania kwa pooling bado niko huyu.
Ah.
Wapo wanaoendesha zile semi wanafika kama 15, 20, lakini kwa pooling bado niko peke yangu kwa Tanzania.
Kuna kwetu Linga we
Pulling ndio hiyo.
Pooling ni lile ambalo lina mtoto, inalivuta mtoto, yaani maana lina tengi moja
ina mtoto nyuma
Na nyingine.
alafu linakata na tengi lingine.
na lile la nyuma pia lina petroli.
Yote.
Hiyo peke yako ndo mwanamke pekee unaendesha Tanzania.
Peke yangu.
Mungu akujalia akunusuru na yote na kuogopa.
Hongera sana. Sasa ushirikiano wako wewe na jeshi la polisi, labda unapata matatizo barabarani, unashiriki vipi kuhakikisha usalama wa barabara upo?
swa.
Sisi polisi na sisi ni kwamba wapo kwa ajili ya kutuelimisha sisi. Na hata kwenda shule ina maana unakutana na walimu wanaongelea hizo hizo habari za usalama barabarani. Na tukija barabarani kwanza kuendesha magari, maana tunawakuta hao hao tupo. Kwa hiyo muda wote maana kama tunashinda nao.
Ukitenda umepigwa mkono.
Yaani kabisa.
Ukisogea mkono.
Na sheria inafuata mkondo wake.
Na siku hizi wamekataa tochi, wanatochi.
Unaangalia alama ile.
Hapa sasa yani ukiangalia ile alama kama ilivyoandikwa vile, maana umemwona askari pale.
Hapa sasa.
Ni askari umemwona pale kasimama.
Kwa hiyo mna ushirikiano mzuri kabisa na jeshi la usalama barabarani.
Sana, sana kwa kweli tunashukuru.
Lakini
Hongereni sana.
Kwa sababu ukipata tatizo ina maana anakuelimisha.
upo.
Kama unakuwa hujaelewa, anakuelimisha pale pale kwamba unakuwa hamna shida.
Lakini pia hata ukipata matatizo, mtu wa kwanza kuja kukutazama, kuhakikisha pima pima nini ni polisi.
Ni askari. Ni polisi ndio kwamba hapa ni tunashirikiana.
Mko yani nyinyi ni wamoja.
Sisi wamoja.
Ina maana kuumu kwenye milima
Tukikosea wanatuchapa, yani kama hawa ni baba, mama, baba, tukikosea tunachapwa, basi tena maisha yanaendelea hivyo hivyo.
kuna milima eh?
Kuna siku anakugomea, hii inaandika, sikuachi.
Unaandikiwa na unaandikiwa, sio kwamba unaandikiwa, sio anakuacha, unaandikiwa kwamba kesho na kesho kutwa maana hurudii tena ile tatizo.
Na bado anakuwa rafiki.
Unapanda milima
Sasa tutafanyaje? Takati ndio njia ndio hiyo nakuta wenyewe.
Na ndo rafiki sina amekuja nao.
Si ndio? Kuna watu wengine wanakosea alafu hawataki kuambia ukweli, hawataki kupigwa faini.
Yaani sisi, yaani hawa ni kama unavyoona mke na mume ndani kwamba wanapigana alafu lakini asubuhi wako pamoja.
ndio. Ah, mnapatana.
Ndio hivyo.
Hawa hawana kisirani. Sasa ukute mke na mume wana visirani. Asubuhi mfulume kaushomekana.
Haya,
Huyu ni Happy Dickson Swaga, dereva wa magari makubwa yale ya mafuta, anakuambia yuko peke yake, haya mapuling haya.
Mungu wangu.
UHONDO.
Na muda wetu unakimbia kweli kweli, maana leo tuko na watu adimu sana. Unajua ni adimu kuwapata kwanza.
Naam, naam,
Muda mwingi wapo huko wakihudumia jamii.
kabisa.
Kwa hiyo leo tumebahatika kuwa nao kwa wingi kweli kweli. Sasa hivi tuko na Afande Faustina Ndunguru. Yeye ni mwalimu au askari mwelimishaji wa masuala yahusuyo usalama barabarani.
Kokyo
Barabarani.
Karibu sana.
Asante sana, yanaenda vizuri kabisa.
Mambo yanakwenda lakini.
safi safi,
Gudi gudi.
Gudi gudi. Hapo tukikukuta kwenye maeneo yako sasa, hiyo ndio mtu amevunja sheria za barabarani, unakuwa umebadilika kweli kweli.
kipaji cha uso
Tunatoa elimu zaidi, ndio.
sawa sawa,
Na mnatoa elimu katika mazingira yapi?
Mimi kama askari mwelimishaji ni mtoaji wa elimu ya usalama barabarani kwa makundi yote yanayotumia barabara, na ninatoa elimu kwanza kwa watoto wadogo.
ndio ndio
Hivyo tunatoa elimu kwanza mashuleni, tunatoa elimu kwa madereva, tunatoa elimu kwa wapanda pikipiki, tunatoa elimu kwa
ndio ndio.
Waendesha baskeli.
waswaga wanyama na niseme makundi yote yanayotumia
Yote.
Na kama si hapa wazee.
barabara tunatoa elimu. Sahihi kabisa. Nikianza na upande wa utoaji wa elimu kwa watembea kwa miguu, na hasa tukizingatia katika hii wiki ambayo tuko wiki ya wanawake, ni kwamba katika swala zima la utumiaji wa barabara ama katika kufanikisha kila nyanja inategemea zaidi usalama.
Wanawake duniani.
Kwa hiyo usalama kwa namna moja ama nyingine ndio kila kitu.
Sana.
Kwa tunatoa elimu kwa wanafunzi ama kwa watembea kwa miguu kwamba unapotumia barabara unapaswa kupita pembeni kabisa barabara upande wa kulia ili uweze kuona magari yanayotoka mbele yako. Yale magari yanayotoka nyuma yako, kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani, ni kwamba hayo yatakuwa yanapita kushoto mwa barabara. Kwa hiyo wewe kama mtembea kwa miguu unapaswa kupita pembeni upande wa kulia,
Lakini magari uyaone
ili uweze kuyaona magari. Lakini pia katika barabara zetu kuna maeneo ambayo zimetengwa njia maalum kwa ajili ya watembea kwa miguu. Kwa hiyo mimi kama mwelimishaji pia ninatoa elimu kwamba ni vizuri kabisa unapokuwa unatumia barabara, wewe kama mtembea kwa miguu unapaswa kuhakikisha unapita katika ile njia ya watembea kwa miguu. Lakini ikiwa ile njia ya watembea kwa miguu haipo, basi utatakiwa kupita katika barabara hiyo hiyo, lakini upande wa kulia pembeni kabisa ya barabara, kwa madhumuni ya kuweza kuwa salama wewe pamoja na watu wengine wanaokuwa wanatumia barabara. Hali kadhalika katika uvukaji. Unapokuwa unatumia barabara kama mtembea kwa miguu unatembea, lakini kuna mazingira utapaswa kuvuka barabara. Tunatoa elimu kwa watumiaji wote wa barabara waweze kuzingatia vivuko vya watembea kwa miguu. Kwamba nimesema tunaelimisha makundi yote. Madereva tunawaelimisha kuweza kutoa kipaumbele ama kuheshimu zile alama za barabarani kwa kuweza kusimama na kuwapisha watembea kwa miguu. Hali kadhalika mtembea kwa miguu unapaswa kuvuka katika maeneo ambayo yana vivuko,
yanakuruhusu.
Na vivuko hivi si tu kivuko kimoja ambacho watumiaji wengi wa barabara wamekariri kwamba ni kivuko cha pundamilia.
Cha zebra.
Kivuko chenye alama ya pundamilia ni mojawapo tu ya vivuko ambavyo mtembea kwa miguu unapaswa kuvitumia wakati unavuka barabara. Na pia ninapenda kuwakumbusha watumiaji wa barabara kwamba katika kivuko hiki sasa cha watembea kwa miguu chenye alama ya pundamilia, unapaswa kuhakikisha umesimama pembeni ya barabara, na utakapokuwa umesimama pembeni ya barabara, hakikisha sasa vile vyombo vinavyotumia barabara ikiwepo magari, pikipiki, aidha baskeli, wamesimama kukuruhusu wewe mtembea kwa miguu kuweza kuvuka barabara.
So unaingia tu.
Sio kwa sababu tu ni eneo lako la kuvukia, kwa hiyo kwa kurupuka tu ukavuka, hapana, si salama kwako. Kwa hiyo utahakikisha.
Na hiyo wanafanya wengi sana.
Ni makosa.
Wanafanya wengi sana.
Unapaswa usimame na pia ufanye mawasiliano ya macho. Umwangalie dereva, je, amesimama kwa ajili ya mimi kuvuka au amesimama na shughuli zake na hayupo, hajakuona wewe. Kwa hiyo kwa watembea kwa miguu sheria inakutaka kwamba uhakikishe wewe uko salama na uhakikishe kwamba lile gari ama pikipiki ama baskeli wamesimama kuweza kukuruhusu wewe kuweza kuvuka barabara.
Okay. Huyu ni Afande Faustina Ndunguru, askari mwelimishaji. Umepata elimu hiyo?
Nimepata elimu na
mambo ya usalama barabarani.
Kuna watu asubuhi ndio wanakuwa na akili sana za kuvuka barabara. Jioni wengi wanakuwa wazito, wana mawazo.
Wanaingia tu barabarani.
Kuna kitu kimoja nacho swali. Hii ikasema kuna sehemu yetu sio kupita na miguu.
Ngoja, muda sina. Usiulize swali, usiulize swali. Muda sina, inabidi ni wind up tufunge.
Tumemaliza.
Muda
Manake wale wa pikipiki nao wanatupitisha wao juu kule njia
Sasa hatuwezi kumaliza yote hayo. Mambo ya usalama barabarani ni mengi.
Bwana mkija siku hiyo nitauliza.
Tunatafuta siku maalum Tunaelimisha kama waenda kwa miguu, watoto, wenye pikipiki, wenye nini kwa ajili ya masuala mazima ya usalama barabarani.
Ndio tunawaomba. Kweli muda umeisha maskini.
Mimi napenda niwashukuru sana. Napenda sana nimshukuru Afande Mosi, mkuu wa kitengo kutokea pale makao makuu ya matrafiki, kitengo cha usalama barabarani hicho,
Kitengo cha elimu kwa umma.
Kitengo cha elimu kwa umma.
Elimu kwa umma, Vile vile tumekuwa na Afande Christina Mponji, mkaguzi wa polisi kutoka makao makuu pale jeshi la polisi, kitengo cha uhusiano. Tuko na afande hatujaweza kuongea naye. Labda Jitambulishe kwa jina fasta Au utambulishwe.
ajitambulishe tu kwa jina labda. Fasta. Njoo jitambulishe haraka tu.
Mtambulishe, mtambulishe tu.
Njoo na mimi nikuwepo.
Fasta.
Mimi naitwa Police Constable Sharifa. Nipo kitengo cha elimu, kikosi cha usalama barabarani. Lakini na mimi ni mwanamke wa shoka kwa sababu hapo chini Bindu akiteremka atakuta kuna bajaji.
Inampeleka. Okay, ulikuwa ni wakati mzuri sana. Hatuna muda wa kuongea muda mwingi. Tutautafuta tena siku nyingine.